Ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Yes, tuko pamoja mimi na wewe kuanzia hivi sasa mpaka hapo itapofika tamati. Endelea kutupa support yako kwa kubonyeza button ya subscribe, alafu itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. E bwana, mchambuzi na mdau wa soka, baada ya kocha Simba kufukuzwa Roberto ama Robertinho, yes, mchambuzi Jemedari Saidi, yes, amekuja na waraka mzito akiandika kuhusiana na sakata hilo ambalo linaendelea hivi sasa pale Msimbazi ama kwenye viunga vya Simba Sport Clubs. Anasema kisa kipigo cha Yanga, Simba wafukuza makocha wao. Anasema siku mbili baada ya kipigo cha aibu kutoka kwa watani zao Yanga Sports cha mabao 5-1 kwenye ligi kuu, uongozi wa Simba umemwondoa kocha wake mkuu Roberto Oliveira kutoka Brazil. Zaidi ya Robertinho, klabu hiyo ya mtaa Msimbazi Dar es Salaam imeachana na kocha wake wa viungo Corneille Hategekimana. Robertinho amekuwa kwenye shinikizo muda wote aliyokuwa kwenye klabu hiyo bila kujali matokeo mazuri ambayo amekuwa akipata kwenye ligi. Hatimaye Yanga wakaidhinisha talaka ya pande hizo mbili pale walipoizabua Simba mabao 5-1 na kuwatia aibu baada ya muda mrefu. Kwenye vilabu hivi hili lilitegemewa sana. Haya yalikuwa ni matokeo ambayo lazima yangeondoka na mtu au watu. Nataka kuamini pia Simba hawajamaliza kuweweseka na kipigo. Baada ya hapa wapo watakaofuata na yapo tutakayosikia. Kiongozi na nahodha zamani wa timu hiyo Selemani Matola kama kawaida ameitwa kuokoa jahazi kama kocha msaidizi na kocha mkuu atakuwa Dani Kadena ambaye ni kocha wa makipa. Umefika wakati mashabiki wa Simba kumheshimu na kumthamini Selemani Matola. Amekuwa mwokozi na kimbilio lao mara kwa mara kila wanapotimua makocha, lakini baada ya muda mfupi utasikia mashabiki wakimvunjia heshima gwiji huyu kwa kumpaka choo kwa maneno ya kipuuzi puuzi. Yes, ameandika Bini Kazumari Jemedari Saidi, lakini comment ni nyingi sana. Anasema Cox Dawa anasema kama wachezaji wataendelea kucheza kama timu ya baba yao tutafukuza kila kocha. Anasema ila wewe pia ni msemaji wa Makolo, kwa hiyo hizo tano na wewe zinakuhusu na upala wako kama tikiti la kiangazi. Anasema Matola anakuja kutupa suruhu na Namungo ndio tutakimbiana hapa. Anasema sema viongozi wanahangaika hiyo timu wakimpa Mgunda wote tunaridhika. Sema mashabiki hatueleweki kabisa, ila Robertinho bana alitutoa kwenye mfumo wetu aisee. Huyo anasema yule kiongozi aliyemleta mchezaji aje kumpigia kula wakati wa uchaguzi naye anatakiwa kuondoka, kozi hatakiwi. Anasema bosi tayari amesema kipigo cha aibu, sasa kocha abaki wa nini? Ni kumtoa kafara tu, ila swala hapa ni kudili na viongozi, wanapaswa wajitafakari mara mbili mbili. Anasema Mangungu na Twaegeni bado watu walishatabiri kuwa hawawezi kula Krismasi akiwa Tanzania, kiko wapi? Si ndio kweli kimetokea bwana. Anasema kweli tusizalau nazi embe tunda la msimu. Anasema wewe ndio unawadanganya makolo kwamba timu yao bora na walivyo majinga yanakuamini. Kilichobaki hapana ni kuongea na Azam watupatie wachezaji wao baadhi, bila hivyo safari ni ndefu sana na wamtoe Mangungu. Anasema sijapenda hii taarifa umetoa kinyonge sana, alafu umechelewa bro, hatujazoea hivi. Anasema walisema ataondoka TZ bila kufungwa na hatimaye kaondoka kwa kufungwa. Hii ndio TZ bana. Yes, hizo ni comment tu kutoka kwa wadau. Huyu anasema du, Robertinho jamani. Huyu anasema Robertinho jamani, kakosea wapi wakati unamletea wachezaji kama akina Onana. Okay, sawa. Anasema kazi yake ni kuivusha clubs. Kocha bora wa mwezi wa 10 kafukuzwa mwezi wa 11. Lakini pia huyu anasema mpira wetu wa Tanzania ni mgumu sana. Anasema sio kisa kipigo cha Simba pekee bana. Anasema nakodisha bajaji. Okay, sawa, asante. Anasema tunashukuru leo hakuna sehemu uliyotaja Gongwazi. Sasa akili imekukaa sawa baada ya goli 5 umeanza kuwa na adabu. Tabulele. Anasema wanataka tumjengee mnara au viongozi wake wenyewe hawamwamini, ndio maana hawawezi kumpa timu moja kwa moja. Hebu tuache mashabiki. Anasema Jemedari uko sahihi kabisa, Matola tunatakiwa kumheshimu sana. Anasema huyu kocha aliyenadiwa kuwa ana mbinu za kimataifa na za kitaifa ndo mmemwondoa wi.
Anasema tumekubaliana sio kocha bora wa mwezi. Anasema zamisha okay. Anasema wewe naye, kwani kuna mtu hamheshimu, si ndo maana bado ni mfanyakazi wa Simba. Yes, hizo ni komenti za mashabiki wa Simba Sport Clubs kwa Jemedari Saidi kwa kila ambacho ameweza kukiandika. Bwana, endelea kukaa na sisi, endelea kubaki na sisi kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi za michezo kutoka hapa Masheshe TV, the brand of East Africa.